Ardhi iliyokuwepo mwaka 77 na ardhi iliyopo sasa hivi haijaongezeka ukubwa. Ardhi inazaliwa, mnanielewa? Lakini kwa hiyo ardhi haizaliwi wala haiongezeki, lakini sisi wananchi na vitu vingine tunafanyaje? Tunaongezeka. Kama mifugo ilikuwepo labda 50, lakini leo yawezekana sio 50 hiyo, ni kama labda 2000 au 800. Kwa hiyo ndo maana tumefika hapa kijijini tuweze kushirikiana na ninyi, tupeane elimu kwa sasa, kesho na kesho kutwa. Hiyo ardhi ambayo haizaliwi wala haiongezeki tutaitumiaje iweze kututosha kizazi kilichopo, kinachokuja na kinachokuja mbele. Lakini pili ni uwepo wa ongezeko la migogoro au matumizi kinzani kwenye ardhi hii tunayoimiliki. Inatupelekea tupange sasa ardhi yetu kwa leo na kwa matumizi yanayokuja. Kingine ni uwepo wa uharibifu wa mazingira. Kingine ni kutokana na ardhi ya watu kukosa nini? Kukosa nini? Thamani. Ardhi iliyopimwa ina thamani yake na ambayo haijapimwa ina nini? Ina thamani yake. Lakini kingine, maana ya mpango wa matumizi ya ardhi, pamoja na hayo niliyoanza kuwaeleza ili muelewe. Ukisema mpango wa matumizi ya ardhi ni nini? Ni utaratibu wa kutathmini kile ulicho nacho, unakitathmini. Mimi mfano ardhi yangu ni hii hapa, si ndio? Labda ekari ngapi? 5. Uzipangie matumizi mbalimbali ziweze kutosha, ujue ni eneo gani utajenga nyumba, ni eneo gani utalima migomba, ni eneo gani utalima nini mahindi, ni eneo gani utakuwa na kamsitu kwa ajili ya kuni, si ndio? Ndo maana ya nini ya mpango wa matumizi ya ardhi. Ulichonacho unakitathmini na unapendekeza matumizi yenye tija. Yenye nini? Yenye tija, ili hicho kitu kikutoshe kwa leo na miaka inayokuja. Tukiongelea kwa upana mzima wa kijiji, kwa kijiji hichi cha Masheshe tangia kianzishwe mwaka 70 na ngapi na saba, tuna matumizi mengi kwenye hiyo ardhi ya kijiji cha Masheshe yaliyokuwepo, yaliyopo, na tuna tathmini ya miaka inayokuja.
Faida kubwa ambayo tunaelekea kuipata baada ya kuandaa huu mpango ni kuandaa hatimiliki, ni kupata hatimiliki za kimila. Kwa hiyo kama tunaenda kupata hatimiliki za kimila, maana yake turahisishe upatikanaji wa huu mpango, kwa sababu kwa sheria za upangaji za nchi yetu hakuna kijiji au mtu yeyote ndani ya kijiji ambaye anaweza akajipatia hatimiliki peke yake bila kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa kumbe kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiwepo kwanza ni huu mpango wa matumizi ya ardhi.
Yaani tuna mpango baada ya miaka 10 tukaona mpango wetu hauna nini? Hauna tija. Mpango unaweza uka expire kutokana na matumizi, sawa? Tumefanya, tumeona kwamba tunataka eneo kubwa zaidi la nini? La makazi. Yawezekana kwamba tumetenga eneo, ile eneo la barabarani kwamba litakuwa nini? Makazi. Lakini baada ya miaka 10 uhitaji wa maeneo ya ardhi ya kwa ajili ya kujenga nyumba za kuishi ukawa nini? Mkubwa zaidi. Unatupa nafasi ya kukaa tena na kutanua eneo la nini? La kuishi.
Mkurugenzi akaona sasa alete wataalamu wake washirikiane na wataalamu wa tume kuhakikisha mpango huu unafanyaje, unafanikiwa. Kwa hiyo nyinyi msituangushe. Letu ni moja. Wataalamu wamesema nyinyi ndio wapangaji, sisi ni washauri, si ndio? Na sisi tutawashauri vyema.